So yeah, ni kweli Bujumbura ni pazuri, kamji kadogo, cool, wachache.
Yes.
Yeah.
Okay.
Tuko hapa na Mr. Fortius tangu leo siku ya tatu leo katika zile harakati zetu za kumpambania mweusi katika mafanikio ya kiuchumi.
Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Kwa hiyo hapo ni mko kwenye mkakati labda tu wa kutanua soko ama ndo mambo ya Inuka Money Fund?
Ya vyote vyote. Unajua Burundi hawakuwa na soko la stock exchange ama hata capital market yenyewe haikuwepo. Hiyo sasa hivi ndio wamefungua soko lao, ndio wapo kwenye process za kufungua soko lao na vibali vyote vimeshatoka na vizuri. Mr. Fortius, naruhusiwa kushare ama nisubiri mamlaka? Anyways, kwa katika hizo mambo za kuwasaidia wa Burundi nao soko lao tulianzishe, ndio tumekuja sasa huku, lakini vile vile of course tunaangalia kama kuna fursa Inuka Money Market Fund kama mnavyojua, tumeomba vibali kuwekeza katika nchi zote za Afrika Mashariki na SADC. Kwa hiyo kama tunaona fursa ambayo ni na faida kubwa tutaingia huko kwenye zile kufanya research, ndio maana tuko Burundi leo hii.
Sawa, vyema. Naona Mr. Fortius, okay, naye ameshaungana na sisi. Vyema sana. Ndio Mr. Fortius, shikamoo.
Marahaba, sijui kama unaniona.
Yes, unaonekana kuna kagizagiza fulani lakini unaonekana vizuri na naona mawasiliano yanaenda vyema kabisa.
Okay, asante sana. Nimechelewa kidogo, nilikuwa na kumwekea mazingira mazuri wetu ambaye tumekuja naye huko,
Muda wetu ambaye tumekuja naye naye baadaye
naye baadaye anaweza akatujoin update za wiki iliyopita, lakini na prospects jinsi zilivyo. Kwa tunategemea kuwa na session ya angalau saa 1:30 tuwe tumemaliza angalau, na tuna sehemu nyingine tunataka kuwahi.
Sawa sawa. Sawa, na nadhani ngoja tujitahidi tufanye kwa ufupi sana, kwa sababu hata hivyo naona tuna shida ya mtandao. Mtandao haujatuacha vizuri sana, kwa hiyo nadhani tutapunguza hii nani nafasi ili kuhakikisha kwamba taarifa sahihi inawafikia watu ya lakini pia ni muda wa mapumziko. Basi kabla haujaanza Justin, leo ninaanza kwa kutangaza biashara.
Yes.
Kuna mtu ambaye ameshapatikana kwa ajili ya biashara yake, kwa hiyo nitaielezea kidogo, alafu baada ya hapo tutaanza moja kwa moja kupata update.